To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni April 16 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe, ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa siasa, burudani pamoja na michezo. Na katika meza ya magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Machinga Sport, gazeti la Sport Uelekeo, pasipo kulisahau gazeti la Habari Leo pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na katika gazeti hili kuna habari picha hapa mbili ambayo inamuonesha kocha Miguel Gamondi pamoja na kocha wa Simba ambaye ni Abdelhak Benchikha, na habari hii inaandika pointi tatu tata. Pointi tatu tata ni wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Dar es Salaam Yanga Afrika, Yanga Afrika akiwa mwenyeji wa mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa majira ya saa 11 za jioni kunako siku ya Aprili 20 ya mwaka 2024. Linaandika gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti linaandika Yanga wasema ni fainali ya ubingwa, huku habari nyingine naandika makocha watambiana surprise kwa Mkapa katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ligi Kuu Tanzania Bara leo hii Jumanne, Mtibwa Sugar kuweza kupiga dhidi ya KMC majira ya saa 10 kamili za jioni katika dimba la Manungu. Gazeti la Mwanaspoti linaendelea kuandika lazima upigwe, ambako Barcelona ataweza kukipiga dhidi ya PSG na Bayern Munich kuweza kukipiga dhidi ya kikosi hiki cha Feyenoord, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Na nikilika kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inaandika Yanga Sport Club yazindua kadi mpya. Yanga Sport Club yazindua kadi mpya katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Coastal Prison KMC wachuana top 4 katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam FC yajivunia pointi 3 ugenini katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia ipo bodi ya wekundu wa Msimbazi Simba ikiongozwa na Mohamed Dewji, yupo Ali Shabani Kamwe ambaye ni msemaji wa wananchi, na habari hii inaandika Mo afanye kikao kizito mechi ya Yanga. Mo afanye kikao kizito mechi ya Yanga. Wachezaji Simba nao wajiweka kitimoto, lengo ni kuweza kuhakikisha wanapata ushindi, lakini pia hawatii tena aibu kwa mashabiki, lakini pia wanachama Dar es Salaam wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Huku habari nyingine inaandika Yanga yaonya mashabiki dabi ya Simba Jumamosi, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 9. Gazeti la Nipashe linaandika ubingwa wa Arsenal bado upo, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Jamhuri. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Jamhuri katika siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Djigui Diarra pamoja na Ayub Lakred, na habari hii inaandika Diarra Lakred wasaka rekodi za ya Juma Kaseja. Diarra Lakred wasaka rekodi za Juma Kaseja, linaandika gazeti la Jamhuri katika ukurasa 22. Gazeti la Jamhuri linaandika Pididi Anavuna alichokipanda, Pididi anavuna alichokipanda, linaandika gazeti la Jamhuri katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Jamhuri sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Uhuru kweli daima. Habari kubwa katika gazeti hili ambayo imeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha picha ya Mohamed Dewji na bodi ya kikosi chekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika RC Mtanda aongeza mzuka Pamba Jiji FC, huku Gamondi sina pressure na Simba. Na habari nyingine inaandika Mo akaa kikao kizito kuelekea katika mechi ya Simba na Yanga. Gazeti la Uhuru kweli daima linaandika usiku wa kibabe Ulaya ambako Tripo apewa mkataba mpya, huku habari nyingine inaandika Baka uhakika kwa Krubos katika ukurasa 22 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Uhuru kweli daima linaandika mabondia watano kuonyesha ubabe Sauzi, huku habari nyingine ikiandika ushindi alioupata Yanga dhidi ya kikosi chekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo wa mzunguko wa kwanza msimu huu ni 5-1, linaandika gazeti la Uhuru kweli daima katika ukurasa 22. Leverkusen bingwa mpya Ujerumani katika ukurasa 7 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hilo la Mwanaspoti la Uhuru kweli daima sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira katika siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha viongozi wa Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inaandika NBC Yanga wazindua kadi ya kimataifa za wanachama, huku habari nyingine ikiandika Mo Dewji afanya kikao kizito na viongozi wa Simba. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika hisia za mfuata Hayat Leni kiungo mkabaji tatizo Simba, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii ya leo. Kuna habari picha ambayo inaonyesha uongozi wa TFF, na habari hii inaandika Gamondi awapongeza wachezaji kwa ushindi. Gamondi awapongeza wachezaji kwa ushindi, huku Mbagala Queens mabingwa wanawake da na Msigwa serikali TFF ikiendeleza soka la vijana, na Yanga kuivaa Simba kwa tahadhari, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Taifa Tanzania. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Ali Shaban Kamwe, lakini pia kuna habari picha ikionyesha viongozi wa kikosi chekundu wa Msimbazi Simba katika kikao ambacho waliweza kukikaa dhidi ya mwekezaji mkuu Mohamed Dewji, na habari hii inaandika Mohamed Dewji Mo apoza joto la Simba Sport Club, huku habari nyingine ikiandika asema katika mazungumzo hayo kila kitu kimekwenda sawa. Ali Kamwe hatujaidharau Simba Sport Club Jumamosi afunguka, huku mchezaji wa Yanga Karume Songoro afariki dunia, linaandika gazeti la Taifa Tanzania katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Taifa Tanzania sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Mo Dewji na baadhi ya viongozi wengine wa bodi ya Simba, na habari hii inaandika Mo anawataka wadau wa Simba wasife moyo. Mo awataka wadau wa Simba wasife moyo, akutana na viongozi kuinusuru timu Yanga ya kabidhi timu kwa wazee mchezo wake dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Galche akubali kuondoka Chelsea, huku habari nyingine ikiandika Man U yaibuka kwa Tony. Katika ukurasa 22 ndiko pako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Spoti Uelekeo katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Simba, lakini pia wapo wachezaji wa kikosi cha Yanga wakiwa wanaendelea na mazoezi, na habari hii inaandika Yanga ya tutahadharau Simba Jumamosi, Yanga wafunguka hatutaidharau Simba Jumamosi, yakiri hakuna dabi nyepesi, Hawataingia mkenge. Ahmed Ali, wanasimba msiogope, tukutane kwa Mkapa, linaandika gazeti la Spoti Uelekeo katika ukurasa 22. Kakolanya aigeuzia kibao Singida, awataka kuthibitisha tuhuma dhidi yake, mabosi wake wasisitiza alitoroka kambini. Huku habari nyingine ikiandika Singida Black Stars ya mnasa Adebayo katika ukurasa 22, ndio kama taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.